Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu? Kama ilivyokuwa kawaida channel hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapo bana na Mama Salama. Tunapiga naye story kidogo manake mama huyu ndiye aliyetuonyesha lile fumanizi siku ile Mama Khadija, na watu saizi naona kidogo wanamlaumu, wengine wanampongeza. Vipi bwana hali yako?
Salama.
Vipi za tangu siku ile? Naona kwanza pozi jingi.
Hapo nina raha tayari. Kwa hiyo hata wanaonilaumu, kwanza hamnishushi CD4 zangu. Pili, hamnipunguzii chochote katika afya yangu. Yaani ni buheri wa afya, mzima mzuri tena. Yaani kama ukinichukia wewe wenzako wananipenda. Si unaelewa? Kwa hiyo kama wewe unaona umekerwa, katafute kamba jinyonge. Ila mimi ukileta ugege kwenye mtaa wangu na kutrendisha. Yaani siandafii, sishobokei, I don't matter kwamba wewe utakuwa ni mtu wa design gani. Yaani ina maana kuhusiana na nini yani? Yaani ukanyima usingizi mimi wewe. Yaani mimi natrendisha. Ukitaka kunijua mimi kiboko ya uchafu, fanya ujinga afu uone shughuli yake.
Ina maana kweli kuna watu kadhaa ambao wamekuchana live kwamba labda umekosea. Kuna watu ambao wamekufuata wakakuchana live.
Watu wanafanya kuumwa na vijiroho, watu wanafanya kupungua CD4 zao. Ukiuliza kunywa dawa kwa wakati. Asa mwenyewe unywi dawa kwa wakati, unategemea wewe utakaaje? Lazima ukae roho juu kama unakula tambi. Dawa zako unakunywa, dawa za kunywa usiku unakunywa mchana. Ukasingizia ati Mama Salama, sijui nini nini, sijui Mama Salama, wewe hata unune kia mnuno wa design gani, hata uchalaze kwanza ukasema kuhusu ushoga, mimi naandafia ushoga. Na utu uzima huu mimi ushoga wa nini?
Latifa huyo ndio amekwambia.
Ushoga wa nini? Tena mshoga yenyewe na mtoto mdogo mno. Hata ubobo wa shingo huja kutoka ukaanza ushoga na mimi na uanzaje kwa mfano? Na ushoga wetu kuhusiana na nini yani? Yaani mimi sitrendishe mambo yangu kutengeneza mtaa wangu ni kuandafia eti kisa utatama ushoga na mimi umeisha. Na uishi.
Akwambia yeye Latifa, urafiki na wewe unakuwa sio kwa sababu kwa nini unaingilia sana mambo ya watu.
Ya sasa hivi ndo anayaona. Mara kwanza nilipokuwa nayatrendisha mengine ya kuyaona.
Anasema hili hapa limezidi kwa sababu akiangalia yule kwa wetu wengine sawa, lakini amesema umeenda mpaka kwa mchungaji.
Nimeenda kwa mchungaji kwa kumaanisha. Na mtu mwenye akili zake timamu akijua kabisa ile tukio limefanyika linahusiana nini? Kwa sababu watu walisema Mama Khadija kaokoka. Uongo kweli? Haya, leo hii nimeenda kumtrendisha kwamba huyu hakuokoka alikuwa anawaektia. Nimekosea wapi?
Amesema basi mchungaji usingemtrendisha, asingeonekana.
Sasa amefumaniwa na mchungaji, kwa hiyo nataka nikamchukue nani? Nikamchukue chizi nimuweke au nikamtafute baba watu ambaye hajafanya tukio nimuweke. Na muweka yule yule alofanya naye tukio. Ndio maana niliwaambia yule mama anapoenda kwenye kanisa anatengeneza bomu. Si mnaelewa? Kwa hiyo mimi wewe mwingine wewe nini sijui kishenshwida ambaye unakuja kuja tu from nowhere eti ukasema ukanikonde mimi kisa nimemtrendisha Mama Khadija, ambao utapata tabu. Yaani sio Mama Khadija, hata wewe ukifanya yako mimi nakutrendisha tu, afu sijali wala nini, afu sijarogwa, ni akili zangu.
Lakini yule ni rafiki yako, ukiangalia kama Latifa ni rafiki yako sana, vitu vingine anavyokukanya na kukanya vitu vya kweli.
Haiwezi kunikanya mtoto mdogo akamkanya mtu mzima, haijai kutokea hiyo wewe.
Sasa si unakuwa umekosea?
Sijakosea. Nilipokosea wapi?
Yeye anachodai kwa nini uende kule? Yani kwa nini umtrendishe yule mchungaji? Ingetokea mama mchungaji.
Sasa alitaka nikamtrendishie wapi? Angenielekeza hapa kumtrendishia. Mchungaji kaingia kule. Hamadi na wewe ulishuhudia live. Mama yuko na kanga ya shingo, baba ndo vile kajiachia kitandani kwa watu, maombi kwenye kitanda. Maombi kitandani. Wewe unaelewa? We, ushoga naye wala unishtui wala unifanyi chochote. Kwa taarifa yako nitatrendisha tena, usije ukaomba, maana ninavyoona unaletea ubiligizi. Na yani nikwambie kitu, nitatrendisha mpaka ya kwako, ila bado sijaamua kuyaweka live.
Kumbe kuna siri zetu zingine mnafichiana bana.
Ndio hizo nataka nizitrendisha sababu hata sijalogwa na akili zangu mwenyewe. Si unaelewa? Utapata tabu sana, maana unazidi kukonda. Alafu unakuwa mzako unapasuka kama sile ya hivi hivi.
Vipi labda unaona kidogo Mama Khadija anaweza akabadilika kwa zile tabia zake na saizi hicho ulichofanya unaona kidogo anaweza akabadilika?
Na pia mchungaji, tuachane tu kwanza na Mama Khadija. Hata mchungaji sasa hivi ina maana atakuwa makini na maombi. Sababu sijataka kugombanisha kwa mkewe. Sikufika mimi kwa mkewe. Na ndio maana ningesema jambo nilifikisha kwa mkewe ndio mnaona ndio mngenisema haswa. Ila sikufika kwa mkewe. Sio mnaelewa, nilitrendisha tu lakini sikufika kwa mkewe. Ila nimemnyoosha mchungaji kuanzia sasa hivi anakuwa na adabu. Akikaa kanisani yule atamaanisha mtu akimuita kufanya maombi nyumbani haendi hata kwa dawa. Amini usiamini.
Lakini wanasema kwamba kuna watu ambao walikuwa wamesimama kule madirishani ambao waliwarekodi pale. Kuna video zingine walizirekodi kwa simu, manake wao wakiwa kwenye kile kitendo zilirekodiwa video kabla hata hawajavaa nguo. Hilo nalo si uchafu sana. Labda wewe hujawaambia watu wafute labda hizo video.
Hapana, hamna mtu alikuwa na simu na anarekodi.
Kuna
Hiyo ni uvumishaji wao tu wenyewe. Hakuna aliyerekodi na mimi siwezi kudhulumu, kuruhusu hilo kumdhalilisha kimaumbile, sio rahisi sababu mwenyewe mwanamke.
Hakuna waliorekodi.
Hamna aliyerekodi.
Mchungaji naye vipi? Umekutana naye hata nje hivi au labda hata amekufuata hivi akwambia bwana Mama Salama mwenzako hivi na hivi?
Kiukweli kunifuata hajanifuata, ila jana nilipita maeneo ofisini kwake akaninyali na mimi nikamnyali. Mambo yenyewe kunyaliana.
Mchungaji anaweza kunyali?
Ameniangalia kwa dharau na mimi nikamchukua nikamtia kwenye dustbin huko. Kapita na safari zangu.
Labda kwa lile tukio lililotokea siku ile, nafikiri nani ana makosa? Kwa wewe ulivyojaji kwa haraka haraka.
Wana makosa wote wawili. Mchungaji ana makosa, na maana hayuko hajajaa vizuri kiimani. Kama una imani yako iko vizuri kabisa, lazima wewe uweze kukontroliwa na mwanadamu. Ina maana yule shetani anamuingia kiurahisi kwa sababu anaonekana imani yake ni ndogo. Akatae akubali, hajakomaa kiimani.
Mchungaji sawa. Na Mama Khadija naye labda unaweza kuzungumziaje? Kwa nini alifanya kile kitendo mbele ya mchungaji? Kwa mchungaji.
Mama Khadija ni mharibifu wa mazingira, labda kama mkijui. Mama Khadija ni kile kibiligizi kwanza, ni mharibifu wa mazingira. Yaani yeye kazi yake ni kuchafua, kuacha trending, mambo mengine yaendelee. Na ndio maana nilikwambia kila siku, jamani huyu kanisani ana lake jambo. Jamani huyu kanisani ana lake jambo, hajaenda kiokovu huyu. Na wadhani mpaka hapo watu watakuwa waliamini baada ya kufanya hivyo.
Baada ya yale aliyofanya. Okay, sawa. Tukiangalia sasa hapo hapo kuna kitu kinaitwa uhuru na kulindwa kwa faragha. Faragha za watu zilindwe. Wale walikuwa wanafanyia mambo yao ndani. Kwa nini wewe ukaingie pale sasa? Si kama unawanyima watu uhuru wao.
Sijamnyima mtu yoyote uhuru. Jamani, tabia za Mama Khadija zinajulikana kila eneo. Tabia za Mama Khadija zimetrend kila eneo. Nilifanya vile kuwaaminisha na kuwahakikishia kwa sababu nimechoshwa na mambo yake. Sio mnaelewa, nimechoshwa na mambo yake ya kuwabemenda watoto wadogo. Kwa hiyo yale mambo yamenikera kiukweli, yamenichosha. Ndio maana nikaamua kufanya hivyo. Kwa hiyo anaona amekelekwa jamani. Sumu za panya ziko live. Kuna vidonge ukiamua tu ujizidishie dozi, mifriging ya watu imejaa kutosha. Ila weka mbali maziwa. So jifa unajua maziwa umeweka pembeni. Huo ugegea hatutaki. Ukiona umekerwa na jambo hilo la Mama Khadija, chukua vidonge meza, utakutana na hela. Huko ndo kwenye hukumu rasmi, nyinyi hamwezi kunihukumu.
Una mpango wa kuacha umbea?
Siwezi, sababu nitaumwa. Kwa nini niumwe? Yaani niumwe kwa ajili ya umbea wako? Na kati kusema simple tu. Wala sitaki kutafuta homa za hapa na pale. Aka homa kama na kuna homa za manjano. Mami nikiwa na umbea wangu mpaka nakuwa wanjano. Ah, leo kaache mimi umbea nikakae nao mpaka ukaniletea homa za manjano za nini? Na utrendisha babu.
Watu wanasema ni hatari, yani tena sio watu, ni Latifa anasema ni hatari kwa sababu ingetokea mama mchungaji labda apate ile taarifa ingekuja hata na kisu achome watu hao, kuchome hata wewe.
Na ndio maana kushirikishwa mama mchungaji. Hata mimi nina akili zangu na nina confidence. You know? Kwa hiyo siwezi kufanya vitu ambavyo kama sina confidence, najiamini na kazi yangu mtoto. Kaa kwa kutulia eh.
Labda sasa lile lingine ulilofanya Latifa, kikubwa kingine kilichokuwa na laumu ni kwamba akiangalia mchungaji ni mtu wa heshima na kondoo wake wengi, sasa watu watakosa imani naye tena.
Usitake nitrendishe mpaka wachungaji wengine wa zamani. Kuna wachungaji walipata kashfa kibao. Ile ni moja ya ibada. Huwezi kuwa mtakatifu bila eka eka. Huwezi kukomaa kiimani bila shulba. Sio mnaelewa? Kwa hiyo wewe mwenye akili zako fupi ambazo unaona hapa ndio utaona mchungaji nimemdhalilisha. Lakini si jinsi nilivyofanya lile tukio, anaendelea kukomaa kiimani kwa sababu anajua kumbe kuna watu wananifuatilia. Kumbe kuna watu wanataka kanisa langu nilie. Sababu nataka nimesaidia kanisa lake. Kuna kuelekea yule angenogewa na zinaa, mwisho wa picha angekuwa anatembea na wamama watu wenye heshima zao kanisani mule. Akawashawishi hata kwenye maofisi. Si unaelewa? Kwa hiyo mimi nimefanya kile kitu tayari nimekomboa maisha ya kondoo wengi waliokuwa wanasali kwake. Sasa wewe ukisema kama eti ni wewe uongelewe nafsi yako, uongelee tu binafsi wewe kama wewe from nowhere tu. Wala don't matter, wazungu wanakuambia.
Mama Khadija naye anachojitetea kikubwa ni kwamba yeye ameamua kweli kubadilika, ameokoka. Kwa hiyo hana ile vile vimichepuko michepuko vyake vya zamani, hana hata mmoja. Sasa hivi yupo peke yake. Sasa anazidiwa na ndio maana ikatokea akafanya vile na yule mchungaji.
Ina maana anaweza kufanya mapenzi hata na chizi.
Sijui sasa kwa maelezo yake.
Maana si anashindwa kujicontrol mwili wake, anaweza akafanya hata na chizi. Mbona si masingo mama mpaka leo hii tupo tu. Single mama jiamini, single mama jiachie. Ukiona unazidiwa chukua maji vya moto. Mama anataka tuanze kufanya kitchen party sasa. Ndio unachokitaka. Wewe mwenyewe sura lako kama komando Yosu. Ushinde kwenda kukaa kitambaa ukaopoa, ina maana wewe una gundu gani wewe? Mbao ukahangaika na wachungaji. Kitambaa kutwa kucha upo. Ah, unashinda kuchukua hiyo miguu ya kitambaa ukamchukua mchungaji wa watu ambaye ametumwa na Mungu kuja kufuga kondoo.
Wewe ukataka leo ukamshawishi huyo kwa eti nimezidiwa. Alafu na watu mnashadadia kabisa, mnasema eti amezidiwa. Anazidiwa vya hivyo. Kuzidiwa kwa mchungaji. Hebu jishikilieni babu na nyie. Mbona mnakuwa wagaigai? Hebu vipo vya kusupport lakini sio hilo la kibiligizi. Kitambaa kule kuna mpaka makolo ambao haka hawana eka eka. Wao mwishoni wanakota zao mizoga wanaenda zao kulala. Sasa yeye ashindwa kuja kujenga kule kitambaa akapata mzoga wake naye akaenda kulala. Akaenda kumshawishi mchungaji wa watu.
Yeye amebadilika, hayo mambo siku hizi hahudhurii tena.
Hana alichobadilika chochote. Kama kaweza kumshawishi mchungaji bado yeye ni ibilisi tu na bado atasimama sehemu ya ibilisi mpaka anaingia kaburini.
Yeye anasema ile ni sehemu ya mitihani kwa sababu baada ya wokovu wake shetani anamjaribu sana. Kwa hiyo pale kajaribiwa.
Wewe vitu vingine wasimchoshe shetani. Vitu vingine vya kwake mwenyewe. Wanataka tu kumsingizia shetani wa watu, aonekane kwamba anabeba mizigo ya watu kibao. Shetani hana hata ugaigai huo. Shetani hata hayuko hivyo. Si unaelewa? Wala usimtrendishe shetani wa watu, wala hajafikia viwango hivyo.
Kwa hiyo ile ni maamuzi ya yeye mwenyewe Mama Khadija tuseme au ni.
Ili yeye mwenyewe na ibilisi wake kamsimamia mzima mzima. Ibilisi ana mapembe yule dada, ibilisi mbaya yule. Tena kibiligizi mkubwa.
Okay, mchungaji naye tulimuuliza akasema yeye alishindwa kujizuia kwa sababu Mama Khadija alisema kuna joto, akasema avue nguo, akasema sijui nisaidie kuvua. Sasa yeye kama mchungaji akashindwa kujizuia.
Ndio shetani na hebu ajishikilie huko. Ashindwe kujizuia mara yule akiletwa mgonjwa mahututi ataweza kumbadilisha nguo yule. Si ndio anasema shetani kamsimamia. Watu wanaombea watu mgonjwa ajielewi, ajiwezi. Unamvua nguo, unambadilisha nguo ili ndio umfanyie maombi. Wewe utaweza? Hebu epukana na hilo shetani.
Okay, tunapoelekea mwishoni labda unaweza ukamshauri nini kwanza? Tuanze na Mama Khadija. Mama Khadija sasa hizi ndio hivyo kashadhalilika sasa, hana chochote anachotuficha, anachotudanganya hana.
Kiukweli Mama Khadija, kuwa makini. Haya ni maisha na maisha yanavyoenda, wewe eji inaenda, kilomita zinasoma. Hebu kuwa na stamina. Jishikilie. Usisingizie vitu visivyokuwa na maana kwa sababu kilomita hazirudi chini, zinaenda juu. Na kama basi unakunywa dawa zako, usitake kuwashirikisha na watoto wa watu nao wakanywa. Balance dawa. Kunywa mwenyewe. Kwani unataka kunywa na wenzio Mama Khadija? Huo ni ugaigai.
Na huyu mchungaji labda unaweza kumshauri nini? Huyu mchungaji bado kijana mdogo, na Mama Khadija tukiangalia umri umesonga.
Kiukweli mchungaji kama mchungaji, simama kiimani. Usimpe shetani nafasi sana, jiepushe na mambo kama ya Mama Khadija. Simama kiimani, simama kwa Mungu, ulee kondoo wako vizuri. Tayari wewe watu wanakutegemea, baba wa kiroho. Baba gani wa kiroho unafanya zina? Jishikilie mchungaji.
Ukijiweka nafsi ya mama mchungaji, najua mama mchungaji utasema wewe hujamwambia, lakini taarifa zinaweza zikawa zimemfikia. Ungefanyaje? Ndio hiyo taarifa imekufikia, bwana wako aliyekuwa anamshawishi bwana kamwombee mtu fulani kule, yule mtu kamshawishi, ndio hivyo ameanguka.
Yaani mimi kwanza kwa mchungaji, kwanza hapa nimemshauri ndio asimame kiimani. Lakini kama angekuwa na akili, angerudi akamhadisia mkewe. Unamhadisia kwa staili gani? Da, yule mama nimeenda kumfanyia maombi, lakini yule mama ni shetani. Alikuwa anataka kunishawishi kitu kibaya, mke wangu usiniambie tena watu kama pale. Ungekuwa umemhadisia mke wako, hata taarifa zikimfikia, wewe tayari ushatengeneza movie lako, kuwa na confidence. Sio unaelewa? Ehe, ili kabla lile tukio halijafika wewe unakuwa tayari ushalitrendisha mwenyewe. Na ningekuwa kama mama mchungaji, kiukweli mimi ninadharau. Sijui masa moyo mama mchungaji, sababu mimi moyo wangu unadharau kwa kweli. Mimi hata niambie ule pale anatembea na bwana wako, mimi hata pressure sina. Sababu najiamini na kazi yangu. Pressure sina. Wewe kama ulichukua lichukue, nakwambia tu umelichukua, umenisaidia mzigo. Nenda nalo. Na ndio maana mpaka leo niko single mama kwa sababu ninadharau jamani. Ndio zinazonifanya sipate hao wakina baba.
Kwamba unashindwa kupata mwanaume kwa sababu ya dharau.
Si yeye sipendi dharau, si mimi nina dharau zangu binafsi. Kwa hiyo mimi sitaki shobo. Ngeambia tu bwana wako anatembea na mtoto, asiatembee simbani atarudi tu.
Okay, ndivyo tunavyomaliza hivyo na Mama Salama. Kama tembelea channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.